Ah, yes. Gari letu leo ni Mitsubishi Outlander. Hii specific ni model ya mwaka 2007 ambayo imetoka after ni second generation kutokana na generation ya kwanza ile kuwa na usumbufu mwingi sana, yani sio reliable kabisa. So Mitsubishi wakaamua watoe generation ya pili haraka iwezekanavyo kuto kuua soko la Outlander ambapo liko present hadi sasa hivi 2023. Sasa 2006 walitoa the first model, hii ikaja 2007 ndo second model, alafu kuna third model umo umo ndani ya second generation kuingia the third generation. Sasa Mitsubishi yetu ya leo Outlander ni gari nzuri sana, nimefanya test drive mbili tatu, nimeona pros and cons. Sasa today I'm blessing you na hili gari kwa sababu ya vitu vingi sana. First, ina 2.4 engine liter ambapo kuna ziko two models ambazo kwenye second generation kuna 2.0, 2.4 na kuna 3.0 V6 ile, na pia kuna za diesel nazo ambazo turbocharged pia, lakini leo ni 2.4 MIVEC ambayo ina CVT transmission EVEC 3, so 2 1 3, ambayo hiyo ndawaelezea pia kiundani zaidi jinsi how it performs, how it works kwenye kulingana na market ya Tanzania au Afrika ilivyo. Yeah, afu tukisema tu step in tuone kabisa kwa karibu. Hii model first of all, kama tunavyoona Mitsubishi nyingine, this imekuja na bucket seats. Umeona, kwa sababu ya Mitsubishi inajulikana sana kwenye its world time rally champion mara saba. Umeona, kwa hiyo wanajua wanachokifanya kwenye SUVs car zao kufanya ziwe more better, more performing well. So this one inakuja na bucket seats ambazo zimetumbukia kama unavyoziona. Pia ukiachana na hiyo, kwenye steering kuna Tiptronic, kuna Tiptronic paddle shifters ambazo zinaweza kupandisha na kushusha gears kama unavyoziona ni ndefu, na kuna model nyingine zinakuwa fupi zile ambazo hizo kuna ndo hizo zina 2.4 MIVEC S, ndo it's a bit zenyewe ni more user friendly, more eco friendly, yani ina consume less fuel lakini haikupi power. Umeona, so you might as well just uone na hii option. Hapa ndani kuna vitu vingi sana entertaining kama assistance control, unaweza ukawasha na kuzima. Dashboard hapo inakupa ukizima gari kabisa, ukiwa unawasha inakwambia welcome, kitu ambacho some Japanese cars zingine hazikwambii, ambacho inakwambia goodbye. Inakushukuru gari kwa kuinunua. Kwa interiors haina much complications, but ukiangalia, yeah, kuna four drive lock hapa chini ambavyo hii it's made inaitwa AWC AWS, I think, yeah. Yenyewe ni kama four drive system, ni kama kwenye Subaru kuna symmetrical. Sasa hii ina four drive system yake, sio all drive, four wheel drive. Tusichanganye all wheel drive na four wheel drive. Yeah, ina CVT transmission ambayo ina push mpaka inakupa adaptive feelings ya 6 gears. Umeona? It's pretty much basic sana, yani haina makuu mengi. Space wise, yeah, actually space wise is very comfortable. Yani spacious hata kwa dereva bigi, unaona hata kisanua miguu bado unapata room, leg room nyingi, leg room kubwa, unaona nataka spread hivi fresh, napata leg room, hata mtu mnene zaidi anaweza ka fit properly kwenye hili gari. Nyuma wise sasa, kwenye nyuma sasa, kwa sababu ni 7 seater inakuja na space kidogo inabanwa kwa ajili ya kumruhusu na nyuma naye pia enjoy matumizi ya gari, umeona. Sasa kwenye nyuma it's nyuma kidogo kuna changamoto, umeona. Ukiachana kama ukiangalia kwenye Vanguard nyuma ni I was fitting perfectly, hata kwenye okay, sasa sema Prado kwa sababu Prado is SUV is compact, lakini yeah, inabana kidogo, yani kwa spacious. I could say yani kama tu couldn't, siwezi kuita 7 seater in such, lakini 7 seater sababu kutosha tu wawili watatu nyuma kama mimi changamoto. Na pia issue nyingine tukija kwenye boot huko, Yeah, kuna some nice spoiler kuja downforce kama unavyojua napenda aerodynamics. Alafu kuna mlango unaofunguka kama mlango wa gari. Kuna mlango mwingine unafungua kama kabati, unafungua huku sijui inakuja hivi, kabati za nyumbani za madraw. Hii ndio tukiwa mlango wa nyuma kufunguka. Kuna upper side na kuna lower lip. Hivi ndio mlango unatakiwa ufunguke wa nyuma. Hata ukikaa hapo na shidi zako, mnakaa hapo wawili, unaona? Napiga story, it can handle the weight, unaona everything, you make stories nini, kuna kinywaji chako kidogo hapo, una enjoy gari. So speaking of seven seater, siti za nyuma hizi hapa tumepigwa hapo kusema kweli. Na then sio actually kwa za mtu mzima, yani niseme kama wewe una familia, stick na familia, yani sio familia na wana, sio gari ya ukoo, yani familia ya babu, auntie, jomba, ndugu. Ukichukua hii, yani nakushauri kama wewe, baba, mama, watoto wako basi, sababu huwezi kuja kumweka mjomba huko nyuma. Hata ukiangalia space ya hizi seat ndugu yangu, they are a bit smaller, yani ni ndogo sana. Hata average person kukaa, kusema kweli, hapa ni watoto tu mtoto, umeona. So I wouldn't recommend iwe kama clan car, lakini family car, yeah, it's best kabisa. As you can see the height nayo ni height iko juu, hata ukiangalia the distance between the ride height now it's good, it's agilable kwa off-roadings nini. Pia tutakuonyesha how four wheel drive system inavyo ukiengage inavyokuwa kwenye take offs, na ukiacha two wheel drive system itakuonyesha inavyo take off kwenye mchanga of course, kwa sababu inahitaji less grip ndio uweze kuiona gari ikiwa vizuri. So we should go take a spin kidogo tuweze kuonyesha jinsi Mitsubishi Outlander performs. Oh, other key thing. Okay. Yeah. Huwa zajifungua zenyewe.